Toka na kufanya maamuzi. Maelekezo haya mwishoni na maombi haya tunayoelekea sasa, zimebaki hizi wiki mbili, hatuna muda mwingi. Ni vizuri kukaa vizuri na Mungu katika hizi siku ili ujue Mungu ana conclude vipi na wewe, ana finalize nini, kwa sababu ni matumaini yangu kwamba baada ya maombi haya sasa tunatoka kwenda kuyaishi majibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuyaishi majibu, kwa sababu tukiomba upande mmoja, Mungu anasimama upande wa kujibu. Kuomba sisi tunaomba, lakini yuko Mungu ajibuye maombi yetu. Haleluya! Na tunamwamini yeye anayejibu maombi yetu. Na ninaomba uamini katika jina la Yesu kwamba Mungu unayemuomba sio kiziwi, ni Mungu anayesikia, wala sio Mungu wa mabaali wale ambao walifika hatua wakajikata wakafanya mambo ya ajabu, lakini still bado hakutokea wala hakujibu. Huyo sio Mungu wetu. Mungu wetu anasikia na Mungu wetu anajibu. Amen. Na kama anajibu, tutamuona akijibu kwenye maisha yetu kwa njia yoyote, kwa njia yoyote, lakini atajibu kwenye maisha yetu. Mwanzo sura ya 22. Mwanzo sura ya 22. Mwanzo 22, nafikiri mstari wa 17. 22:17, lakini naweza nikaanzia mstari wa 15. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Amen. Mambo matatu Mungu anayakiri na anaapa. Unafahamu kuapa? Manake hakika atatenda. Hakika atatenda. Anamwambia Ibrahimu kwamba nitafanya mambo matatu kwako kuwa urithi wa baraka zangu. Jambo la kwanza anasema nitakubariki. Jambo la pili anasema nitakuzidisha. Alafu jambo la tatu anasema nitakupa mlango wa maadui zako. Manake utamiliki malango ya adui zako. Na katika hizi wiki mbili zimesalia kuanzia leo, haya mambo matatu, chochote tutakachokuwa tunaombea, haya mambo matatu yatakuwa yanafuatana pamoja na wewe. Jambo la kwanza, uwe na uhakika baada ya maombi haya kuna mkono wa Mungu kukubariki. Yaani kuna mkono, ndio maana ya maombi haya, kuna mkono wa Mungu kukubariki, lakini pia kuna mkono wa Mungu atauachia kwa ajili ya kukuzidisha. Na tatu, kuna mkono wa Mungu atakaokupa kwa ajili ya kushinda malango ya adui zako. Manake maadui zako lazima waingie katika 18 zako na kuwamaliza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ni mambo matatu ambayo ninamwamini Mungu atayatenda. Kwa hiyo hakika unapokuja kwenye maombi haya na unapohudhuria haya maombi, naomba weka fikra zako sawasawa kwenye kichwa chako. Kwanza, kuna neema ya kubarikiwa. Pili, kuna neema ya kuzidishwa. Kwa hiyo baada ya maombi haya na mwaka huu kwa ujumla wake, kubarikiwa utabarikiwa, namba moja. Namba mbili, utazidishwa kwa jina la Yesu. Lakini namba tatu, malango ya maadui au mlango wa adui utaumiliki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo hii ni promise ya Mungu ambayo ametupa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17. Haleluya. Na jioni ya leo nilitangaza ile siku ya Jumamosi na jana Jumapili, lakini nikasema kuna mambo ambayo tunapoanza zamu ya pili au katika season hii ya wiki mbili zilizosalia, kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyashughulikie, tunatakiwa tuombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunatakiwa tuyaombee, na ili tuweze kuyaombea vizuri, taomba unisikilize vizuri, alafu baadaye tukisimama kwenye kuomba, basi uombe ukiwa na ufahamu kamili na ukiwa unajua ninaombea nini na limeniathiri vipi jambo hili, ili kusudi tunapoomba tunaomba kwa imani, na imani ndio inatuconnect na uhalisia wa matokeo ya maombi yetu. Kila atakayeomba ombi lolote katika msimu huu wa maombi, nina uhakikisho ya kwamba Mungu atatenda, kwa sababu imani ni kuwa na hakika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba mama uliyoko mahali hapa, baba uliyoko mahali hapa, kijana uliyoko mahali hapa, mtu yoyote ambaye anahudhuria haya maombi katika msimu huu, ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo, weka fikra zako sawasawa, uwe na uhakika Mungu atajibu haya maombi. Haleluya. Atajibu maombi moja baada ya lingine. Kuna maombi ambayo tunayaomba, tunainua madhabahu na kanisa kwa ujumla, lakini kuna maombi ambayo ni ya kwako binafsi. Mungu atatembelea familia yako, Mungu atatembelea uzao wako, Mungu atatembelea nyumba yako, na Mungu atajibu mwaka huu wa 2023 tena kwa kushangaza. Haleluya. Kwa hiyo atatubariki, atatuzidisha na atatupa malango ya maadui zetu. Sema amen. Sasa katika Wakorintho wa kwanza wa pili, yani angalia hapa katika Wakorintho sura ya 10, Wakorintho wa pili sura ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa pili sura ya 10, sura ya 10 mstari wa 4, mstari wa 4. Haleluya. Umepaona? Amen. Biblia inasema mstari wa 4 Wakorintho wa pili sura ya 10 inasema, maana silaha za vita vyetu, silaha za vita vyetu si za mwili. Umeiona kwenye Bible hiyo? Silaha za vita vyetu si vya mwili, si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Amen. Leo tutaomba kuangusha ngome. Amen. Kuna vitu vinaitwa ngome, ngome, ngomeni, miamba, vitu vigumu, lakini Biblia inasema silaha zetu za vita vyetu havijadisainiwa kuangusha miili, kuangusha ngome, mambo yaliyoshindikana. Haleluya, yaliyoshindikana. Silaha yako ya rohoni haikutengenezwa kwa manufaa ya mwili, imetengenezwa, imedisainiwa kuangusha ngome, kuangusha ngome. Lakini kitu cha kwanza unatakiwa kuchukua note jioni ya leo. Angalia hilo neno, nasema silaha. Silaha tafsiri yake nini? Maanake kila Mkristo, kila mwamini Kristo ana upande wa shilingi uliobeba silaha. Imani yako sio imani tu iliyobeba mambo ya Mungu katika dimension, katika pande zingine, lakini imani yako ina sura mbili.
Imani yako ina sura ya ushindi, lakini nyuma ya sura ya ushindi kuna sura iliyobeba silaha. Maombi yako yamebeba silaha. Kila aliyemwamini Kristo ana silaha ameibeba ndani yake. Lakini kitu cha ajabu, ngoja nikuonyeshe. Polisi mmoja aliitwa, akaulizwa swali, akaulizwa pakiwepo na risasi kwenye bunduki, ukiweka risasi kwenye bunduki alafu ile bunduki ikikaa zaidi ya miaka 2 bila ile bunduki kufanya kazi, inaonekana hata ile silaha au ile bullet nini risasi iliyoko kule ndani inaweza isifanye kazi, kuna namna inafubaa. Kwa hiyo ili bunduki iweze kufanya kazi na silaha ile iliyoko ndani ya bunduki au risasi iliyoko ndani ya bunduki iweze kufanya kazi, inahitaji bunduki iwe inafanya kazi mara kwa mara. Maana kile kifaa kinatakiwa kufanya kazi mara kwa mara. Na wakati fulani bunduki ikikaa muda mrefu bila kufanya kazi, inakwenda kufanyiwa service, ikiwa ni kutolewa risasi zote na kuoshwa kwa mafuta na kwa namna fulani fulani, na baadaye kupaki tena zile silaha au kupaki tena zile risasi kwa ajili ya matumizi. Ina maana kwamba kuna baadhi ya walokole au sisi kama walokole au sisi kama Wakristo au sisi kama wana wa Mungu, upande ambao tumepaki silaha mara nyingi sana hatuutumii. Hatutumii ule upande ambao umebeba silaha, na wakati tunatarajia kuona matokeo na tunatarajia kuona ushindi mbele ya vita vyetu. Biblia inasema silaha za vita vyetu. Jambo la kwanza, uwe na uhakika kuna silaha ulioibeba kwenye maisha yako. Lakini jambo la pili, ujue ya kwamba kuna vita katika ulimwengu wa roho. Kama tunakubali ya kwamba ulimwengu tunaokaa au maisha tunayoyaishi ni maisha ya vita, hakuna vita isiyotumia silaha. Huu msimu wa mafungo haya na maombi haya ni maombi ambayo lazima bunduki yako ya rohoni ioshwe sawasawa. Na inaoshwaje sawasawa? Inaoshwa kwa maombi ya Roho Mtakatifu. Unapokuja kwenye maombi, unaweka bunduki yako sawasawa. Ufahamu unapoingia kwenye kichwa chako, unaacha kuachilia risasi zinazokwenda kwenye kambi ya adui. Na haya maombi hayataisha mpaka tumemaliza risasi zote zinakwenda kwenye marango ya maadui. Na adui mahali aliko kokote, lazima iwepo risasi moja itakayopata adui. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, unaweza kusema mchungaji, mbona tunapigana kila siku? Au mbona tunaomba vita kila siku? Sikiliza, maombi ni vita na maisha ni vita. Hakuna ushindi unaopatikana pasipo vita. Hakuna ushindi unaopatikana pasipo mapambano, pasipo kuingia uwanja wa vita. Kwa hiyo sisi katika zamu hii na tunapoendelea mbele, tunataka jeshi zima. Nilishangaa statement ambayo Mungu aliitumia kumwambia Musa aende awakomboe wana wa Israeli. Unajua ni jina gani aliwaita? Akamwambia nenda amwambie Farao awaachie majeshi yangu. Wana wa Israeli waliitwa majeshi, aachie majeshi yangu. Kwa hiyo wakati Israeli inakombolewa kutoka Misri, haikukombolewa kimamamama, haikukombolewa kizembezembe, haikukombolewa kiholelaholela, walikuwa wanakombolewa majeshi. Na mimi naona mahali hapa yako majeshi yanakombolewa, sio tu familia, bali majeshi ya watakatifu wa Bwana yanakombolewa. Kuna silaha ambazo zilikuwa hazijatumika zaidi ya miaka 10 iliyopita. Kuna silaha zinakwenda kusafishwa, zinakwenda kutumika kwenye kambi ya adui, zinakwenda kutumika kwenye nguvu za giza, zinakwenda kutumika. Kuna watu mlikuwa mjijui, lakini mmebeba silaha. Maombi yenu ni silaha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Sio tu kwamba Mungu ana mpango wa kukomboa familia, lakini Mungu anakwenda kukomboa majeshi, anakwenda kukomboa wateule wa Mungu ambao walikuwa ni askari Katika ulimwengu wa roho, unajua Mungu anakutazamia na Mungu anakutegemea kwamba Mungu hawezi kukutumia wewe kwa ajili ya kunyamazisha wale wanaopiga kelele sasa. Kwa hiyo maisha yako baada ya maombi haya Mungu atalianzisha mahali hapa. Hii madhabahu, huu moto unaoona hautazimika, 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 hautazimika leo wala hautazimika kesho. Haleluya.
Pakua, pakua, pakua. Amina.
Silaha za vita vyetu, silaha za vita vyetu. Manake wewe una silaha, usipoitumia, isipotumika, unawapa upande wa pili ushindi. Tumia silaha yako. Imani una pande mbili, kuna upande wa ushindi wa imani yako, lakini kuna upande uliobeba silaha ya ushindi ulionayo. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, maisha ya Biblia na watu walioshinda kwenye Biblia wote walifight, walipambana. Na wewe pambana kwa ajili ya hatima yako, na silaha Mungu ameiweka ndani yako, wala silaha utaitafuta pembeni. Silaha neno la Mungu. Haujasoma kwenye Biblia ya kwamba neno langu ni upanga, manake ni silaha uko nayo. Haujasoma kwenye Biblia ya kwamba neno langu ni rungu. Kuna mahali imesema neno langu ni rungu, manake neno la Mungu liloko ndani yako ni silaha kwa ajili ya kuangamiza maadui.
Pakua, pakua, pakua.
Haleluya kanisa, haleluya kanisa.
Amina. Pakua, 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 pakua.
Tumia silaha iliyoko ndani yako. Wakati unategemea kitu kingine chochote kutoka nje, kuna silaha Mungu ameiweka iko ndani yako, ni neno, neno, neno. Na nitawaonesha leo jinsi ambavyo neno linaweza likakutoa kwenye ngome, linaweza likakutoa kwenye giza, linaweza likakutoa kwenye minyororo. Na mimi namwamini Mungu ya kwamba kupitia neno la Mungu kwenye madhabahu hii watu watatoka kwenye ngome, watatoka kwenye giza, watatoka kwenye mashimo, watatoka kwenye magereza. Hatobaki mtu, hata mimi mwenyewe sibaki. Ninatoka, ninatoka, wala hakuna mtu atakayebaki kwenye shimo la Kigoma, hakuna mtu atakayebaki kwenye shimo la wachawi, hakuna mtu atakayebaki kwenye shimo la kuonewa. Tutatoka. Haleluya.
Pakua, pakua, pakua.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Ni Bwana.
Silaha za vita vyetu zina nguvu hata kuangusha nini? Ngome. Haleluya.
Amina.
Nikwambie, uwezo wa kuangusha ngome tunao.
Amen. Amen.
Tunao uwezo wa kuangusha ngome, tunao.
Amina. Amina. Amina.
Tunao. Haleluya. Tunao na uko ndani yetu.
Ni Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kubwa.
Kristo aliyoko ndani yako, neno la Kristo lililoko ndani yako ni uwezo. Ni imani yangu kwamba wengi mlioko mahali hapa mna matumaini na maombi haya, na ndio maana uko mahali hapa. Haleluya.
Amina. Amina.
Yote yanawezekana kwake aaminiye. Haleluya. Na hata sasa Bwana amekwisha anza kufanya.
Amina. Amina. Amina.
Yote yanawezekana kwake aaminiye.
Amina sana.
Mathayo sura ya 22. Mathayo sura ya 22. Mathayo sura ya 22. Masadukayo, watu wasemayo ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe, ili ampatie nduguye mzao. Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia nduguye mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba. Mwisho Mstari wa 28 ambao tuliushughulikia siku ya Jumamosi. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye. Mstari wa 23, siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama. Sasa unisikilize, nilianza kuichora hii picha siku ya Jumamosi, nikasema ya kwamba mwaka huu ukitaka kufanikiwa, jambo la kwanza, hakikisha unajitahidi, hakikisha unapambana. Usiishi wewe mwenyewe binafsi, usiishi maisha ya kinafiki, lakini pia usikaribishe maishani mwako watu ambao ni wanafiki, kwa sababu watu ambao ni wanafiki hawaelezei, hawachori picha ya tatizo kamili, ni waongo. Kwa hiyo mwaka huu hata kama utapata marafiki, hakikisha marafiki ambao utajenga nao mahusiano sio wanafiki, maana wanafiki watakupoteza, watakupoteza. Maana unafiki ndani yake kuna uongo uliokubu. Kwa hiyo tukasema jambo la kwanza, shughulikia maisha yako. Tunataka kumwona Bwana. Kuna mambo ambayo tusipoingia kazini sisi wenyewe pamoja na maombi, hata ukiomba siku 1000, kama kuna vitu Mungu akisema shughulikia, usipovishughulikia maombi yako yanaweza yasifae. Kabla Mungu hajajibu ombi la mtu wa aina yoyote, cha kwanza anachofanya anatuma maelekezo. Anatuma maelekezo. Kwa hiyo kuna baadhi ya maombi tunayaomba, lakini sio maombi, ni maelekezo. Hautafanikiwa kwenye njia ya wanafiki. Hautashinda kwenye njia ya wanafiki. Hautaweza kwenye njia ya wanafiki. Ukiona rafiki yako ni mnafiki, piga ile ni nini sijui, kulia nyuma, geuka haraka, achana naye, vunja hayo mahusiano haraka sana, toka kwenye hiyo madhabahu, toka kwenye hiyo platform. Utamwona Mungu mwaka huu, na ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, punguza marafiki wasiofaa ambao unaona maisha yao yamejaa unafiki ndani ya maisha yao, hayakusaidii jambo la aina yoyote. Achana nao, ninasisitiza, achana nao. Yesu aliwakwepa, aliwakwepa, alikaa na malaya akala nao, wazinzi aliwahudumia, wengine aliwasamehe dhambi. Sijaona mahali ambako Yesu anawasamehe dhambi wanafiki. Walikuja mpaka wakamtukana Yesu, wakamwambia, sikia, wewe hautoi pepo isipokuwa kwa Beelzebuli. Biblia inasema Yesu akakasirika kwa ajili ya wanafiki, akawaambia dhambi zote mtasamehewa, lakini sio dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Wanafiki aliwakataa, aliwakwepa, hakula nao, hakucheka nao. Walimletea maswali ya aina mbalimbali yalikuwa ya kinafiki. Na hapa tunaona watu fulani, kundi moja linakuja mbele za Yesu, linaleta scenario. Ile scenario ni ya kweli, ile tukio ni la kweli. Badala ya kuja mbele za Yesu kuhitaji msaada kamili, wanakuja mbele za Yesu wakiwa na scenario ya unafiki. Wanauliza kwa unafiki. Tatizo kwenye mistari hii sio kiama. Tatizo kwenye mistari tuliyosoma sio ufufuo. Tatizo kwenye mistari tuliyosoma sio mbinguni, kwamba oh, mbinguni tutakuwa na wake wangapi? Oh, mbinguni tutaoa watu wangapi? Oh, mbinguni tutaishije? No, habari za mbinguni yuko mwana wa Mungu. Hamjasoma kwenye Biblia? Biblia inasema hivi, ninakwenda kwa Baba kwenda kuandaa makao, nitarudi tena nitawachukua, ili nilipo mimi na ninyi mwepo. Habari za mbinguni Yesu amekwenda kuandaa, lakini kuna msiba, kuna mauti imeingia nyumbani kwangu, kuna msiba umeingia kwenye maisha yangu, kuna matatizo yameingia kwenye ukoo wetu. Badala ya kuaddress matatizo halisia, wanakwenda kwa maswali ya unafiki.
Hata wewe nataka nikufundishe, ukienda mbele za Mungu kuomba, usiombe kiunafiki, usimuulize Mungu maswali ambayo majibu yake sio una control. Muelezee Mungu msiba ulioingia ndani, mwambie Mungu, ndani kwetu ameingia mgeni, ndani kwetu ameingia nyoka, ndani kwetu kumeingia msiba. Mwambie Mungu.
Amina sana, amina sana.
Haleluya.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amina, amina, amina.
Tujifunze kuomba mwaka huu. Tujifunze kuinua kesi kutoka madhabahuni. Kesi ilikuwa sio kiama. Wewe na kiama iko wapi na wapi? Lakini kulikuwa na kesi ambayo imeingia ndani ya hii familia. Kulikuwa na msiba uliokuwa umeingia ndani ya hii familia. Masadukayo kwa sababu ya unafiki wanapeleka kesi kwa maswali yasiyokuwa na maana. Wangempelekea tu kesi kama jinsi ambavyo alisolve kesi ya yule mwanamke waliomfumania. Walisema tumemkamata amefumaniwa, na it was true kwamba wamefumaniwa. Yesu akaangalia, akafanya aliyoyafanya, akatoa hukumu ya yule mama, yakaisha. Lakini hapo wanakuja na kesi, wanajifanya ni wasomi, wanajifanya wanajua maandiko, wanajifanya wanajua sheria, wanajifanya wanajua Torati, wanauliza swali la mbele badala ya kushughulikia tatizo lililoingia ndani. Mimi na wewe leo tunataka tusimame tuombe kwa ajili ya tatizo lililoko ndani, wala sio kwa ajili ya kiama, wala sio kwa ajili ya kiama, tatizo. Maana matatizo kama haya tunayo.
Amina, amina, amina kubwa.
Kuna msiba umeingia ndani, hakuna kuendelea, watu wamestack, hakuna kusonga mbele, watu wamedumaa, watu hawaolewi, watu hawafanikiwi, watu hawaoi, watu hawapati kazi, watu hawasongi mbele. Kuna nini? Tunataka Bwana ajibu, sio habari ya kiama. Haleluya. Leo nataka silaha yako ifanye kazi, maana kuna jambo la kushughulikia, wala sio habari ya kiama. Utakapokufa hapa, yuko Yesu anakungoja, utakwenda mahali ambako Yesu yupo, lakini ukiwa mahali hapa lazima ushughulikie tatizo lililoko mezani. Watoto hawaendi shule, hakuna ada, unaulizia habari ya kiama. Hakuna chakula nyumbani, unaulizia habari ya kiama. Ni unafiki. Na walokole wengi leo wamekuwa wanafiki wa maandiko, lakini wameshindwa kushughulikia present problems. Deal with the present problem. Kuna mambo machache ya kujifunza. Jambo la kwanza, sijui kama unaniangalia vizuri. Jambo la kwanza, tunapozungumzia uzao kibiblia, uzao kibiblia is not only children, sio tu watoto. Uzao ni future, ni kesho. Kila mahali kwenye Biblia unaposikia mtu akazaa au mtu akapata mtoto, sio kupata mtoto kwa maana ya physical body. Kama vile tunavyosema leo, mama akiolewa kama hajapata mtoto anasema sijapata mtoto wa kunisumbua sumbua. Je, sio mtoto wa kukusumbua. Hatuzai ili tupate mtoto wa kusumbua, sijui avunje vyombo. Hatuzai mtoto wa kuvunja vyombo. Unapopata mtoto, tafsiri ya ulimwengu wa roho, you have got the future. Kuna future, kuna ndoto yako, maana anayekeri maisha yako baada yako ni mtoto wako. Kwa hiyo mtoto sio matokeo ya ndoa. Mtu anasema, oh, hii ndoa haijajibu. Hii ndoa sio ndoa kutokujibu. Tunachozungumzia mtoto, tunazungumzia future. Mtoto ni kesho. Mtoto ni destiny, ni hatima ya mtu. Kwa hiyo hii ni kesi ya kushughulikia. Haleluya.
Amina.
Future. Future ya kila mtu ipo katika uzao. Na ndio maana Ibrahimu alihangaika sana na Mungu. Akamwambia, sikia Mungu, ninakwenda lakini sijapata mtu wa kurithi. Na hata alipokuja nani yule alipozaa na Hajiri, bado akasema no, sio wa kwangu huyo, yuko wa kwangu ambaye anakuja ana carry future. Na ndio maana leo hatuna Mungu wa Ibrahim, Hajiri na Yakobo. No, tuna Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Haleluya. Unachokizaa ni Isaka, unachokizaa ni Yakobo. Haijalishi Yakobo ataiba, haijalishi Yakobo atakosea, haijalishi Isaka atakosea, lakini there is a future. Uzao ni future. Tatizo la kwanza kwenye hii familia tuliyoiona ilikuwa ni tatizo la future.
Kulikuwa hakuna kesho kwenye maisha ya hii familia, kulikuwa hakuna kesho. Hawakuiona kesho yao, maana kila kesho iliyokuwa inazaliwa ilikuwa inakufa. Ninataka kutamka na kutabiri juu ya maisha yako, kesho yako haitakufa, kesho yako haitakufa, kesho yako haitakufa, kesho yako haitakufa, kesho yako haitakufa.
Pakua, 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 pakua. Ni Bwana.
Haleluya!
Amina.
Unaona wale watu wanaobeba mimba zinatoka, sio issue ya kuchezea, wala sio issue ya kufanya nayo lele mama, hapana. Those are the futures. Futures are going on. Na unajua vita ya shetani, anapokupiga vita shetani hakupigi vita kwa ajili ya present. Hakunaga shetani anadili na maisha kwa ajili ya leo. Shetani anapokupiga au anapofight, anafight kwa ajili ya future yako. Anakupiga leo, lakini matokeo yake ni kwa ajili ya kesho, ili kumbukumbu yako kesho isiwepo, ili maisha yako kesho yasiwepo, mafanikio yako kesho yasiwepo. Kwa jina la Yesu Kristo, silaha zetu zina nguvu katika ulimwengu wa roho hata kuangusha ngome. Nasema hivi, silaha zetu, silaha yangu, silaha yako ina uwezo hata kuangusha ngome.
Pakua, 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 pakua.
Haleluya, haleluya.
Pakua, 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 pakua. Amina, amina. Ni Bwana.
Future, mzao. Unaposema a son or a daughter, unapokuwa umepata mtoto, it is a future. It's not a baby girl or a baby boy. That is the future of any man. Mungu alitupa duniani kwamba enendeni mkazaane. Baada ya Adamu, baada ya Hawa kulikuwa na mtu anaitwa Abel. Baada ya Abel kulikuwa na Kaini. Baada ya Kaini kulikuwa na Seti. Baada ya Seti kulikuwa na Nuhu. Soma vitabu vya kumbukumbu kwenye nini? Mathayo 1. Huyu ndio ukoo wa Yesu Kristo. Sijui baada ya nani nani, baada ya nani nani. Haleluya kanisa. Ndio maana tunaposimama hapa kushughulikia dhambi ya adui, nataka uelewe kinachofanyika. Sikiliza, kuna watu hapa mnaweza mkasema, mchungaji, mimi hiyo vita hainihusu. Sikiliza, kuna vita inaso, unaweza ukafanya vita ya uzao, inaweza ikatokea kwa aina mbili. Aina ya kwanza, shetani akafunga tumbo, lakini aina ya pili, shetani anaua watoto wako kana kwamba hujawahi kuzaa. Leo kuna watu wamezaa watoto 7, lakini jinsi wanavyoishi ni kana kwamba hawajawahi kuzaa kwenye maisha yao. Future yako haitakufa, future yako haitakufa, kesho yako haitakufa. Watoto wako utawazaa, nao watakaa, nao watadumu, nao watatawala.
Pakua, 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 pakua,
Haleluya, haleluya.
pakua, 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 pakua.
Tunapozungumzia watoto, Biblia inasemaje? Huku kwetu palikuwa na ndugu. Ana watoto wangapi? Ana watoto wangapi tuliomsoma huko? 7. 7. Kwa hiyo tunapozungumzia future ya watoto, sio tu issue ya kutokuzaa. Unaweza ukazaa lakini ukafanana kama na mwanamke ambaye hajawahi kuzaa. Haitatokea kwako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema haitatokea kwako kwa jina la Yesu Kristo. Haitatokea kwako kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema silaha zetu. Sema silaha zetu. Sema silaha yangu. Sema silaha yangu ina nguvu hata kuangusha ngome.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Haleluya. Jambo la kwanza unatakiwa kufahamu, usiibebe hii issue kiholela. Waafrika na binadamu chini ya jua tunapotezwa sana, tunapotezwa sana na ignorance na ujinga. Unaona mtu akiolewa au akiingia kwenye ndoa, kuna ignorance, kuna ujinga mwingi sana tunaopitia. Mtu asipopata mtoto, kuna ujinga mwingi sana tunaopitia, lakini kumbe tunatakiwa kuchunguza katika ulimwengu wa roho, hii vita ni aje? Hiyo vita sio ya mtoto, hiyo vita ni kwa ajili ya kesho yako. Mtu anaweza akasema, mchungaji, basi mimi Bwana namsubiri Bwana. Sikiliza, wakati unamsubiri Bwana na yeye anakusubiri wewe. Ana wakati ulipofika, aliposhuka Shilo akasema siondoke, akajua ya kwamba nilichokibeba au nitakachokizaa ni kwa ajili ya future. Penina alizaa watoto, hakuna hata mmoja anayekumbuka kwenye Biblia, lakini Ana alizaa mtoto mmoja, jina lake anaitwa Samuel. Biblia yangu inaniambia hapa kutokea nabii kama Samuel katika Israeli. Samuel wako anakuja. Nasema Samuel wako anakuja. Samuel wako anakuja. Oh haleluya, oh haleluya. Sioni aibu wala Sioni mashaka wala sina wasiwasi. Mwaka huu tutabeba Samueli wetu, tutabeba masamueli wetu. Kwenye uchumi kuna Samueli anakuja, kwenye afya kuna Samueli anakuja, kwenye uzao kuna Samueli anakuja, kwenye nyumba yako kuna Samueli. Samuel is coming, he is coming, he is coming, my Samuel is coming. Samueli wangu anakuja, hakuna atakayemzuia, hakuna atakayemzuia, hakuna ngome itakayomzuia, maana nimejua hakika Bwana anaitwa Bwana wa majeshi, na kama yuko
So sons, sikilizeni mlioko mahali hapa ambao mnakwenda kupata watoto na wengine mmekwisha kupata watoto, msiwaangalie watoto kama watoto, msiwaangalie watoto kama watoto. Na ndio maana wazazi wengi wamepoteza dira juu ya watoto, wanaishi maisha ya ubinafsi, na baadaye watoto wanakuwa hawana future aina hiyo. Lakini mtoto ni future ya mzazi, ni kesho ya mzazi. Biblia unaposikia mtu anapata mtoto, manake amepata kesho yake. Is a destiny, ni hatima. Lakini Waafrika tunalea watoto ovyo, tunawacha watoto ovyo, tunazaa wakati mwingine ovyo, na mwisho wa siku hatupati hata faida ya wale tuliowazaa. Na shetani ni mjanja, anajua hawa watu wasipopata elimu kuhusu watoto wataishi kana kwamba hawajawahi kuzaa. Biblia inasema baada ya upanga wa shetani ulipoingia Bethlehem, Yerusalemu, wakati Yesu amezaliwa, sawa sawa, waliposikia kuna mtoto amezaliwa, mfalme akapata taarifa eti kuna mtoto amezaliwa, mtoto amezaliwa. Wewe una shida gani na mtoto aliyezaliwa? Twende mbele, twende nyuma. Sijafanya research ya kutosha, lakini possibility ni kubwa kwamba Herode wakati akiwa kwenye kiti cha ufalme hakuwa na miaka 30, hakuwa na miaka 40. Walikuwa hawatawali chini ya miaka 40 wengine katika ufalme wa Roma. Kwa vyovyote vile alikuwa na miaka kuanzia 50 na kuendelea. Wewe mzee wa miaka 50 umepata taarifa ya mtoto wa miaka 2 amezaliwa Bethlehem. Kinachokusumbua ni nini? Kinachosumbua sio mtoto, kinachosumbua ni future ya mtoto. Maana kilichozaliwa sio mtoto. Sikiliza, Biblia ya Kiingereza inatofautisha kati ya child and son. Biblia inasema kwamba Mary alizaa child, alizaa mtoto kwa maana ya child, lakini Mungu alitupa a son. God has given us a son, not a child. Na ndio maana mtoto akizaliwa anaitwa a son or a daughter. Maana yake nini? A son means a future. Future. Alipozaliwa Yesu, issue ilikuwa sio mtoto, issue ilikuwa ni future, kesho ya Yesu, ambayo mimi na wewe leo tuna miaka 2000 tuna celebrate habari za Yesu Kristo. Je, unafahamu nini kinachotokea? Sikiliza, kesho yako Mungu shetani hatoiua, shetani hatoua. Leo tuna miaka zaidi ya 2000 tunasherehekea tumbo la mwanamama mmoja aliyezaa mtoto, akasema tumepewa mtoto wa kiume na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Unajua unachokizaa? Wangapi wananielewa ninachokizungumza sasa? Kuna watu walipozaa waliacha watoto wakaenda. Leo tunaona vijana wengi wanapuyanga. Hawakuzaliwa kwenye unabii wa watoto, walizaliwa kwenye namba, walizaliwa kwenye unabii wa namba. Mna watoto wangapi? Wawili, tuongeze watatu. Mna watoto wangapi? Wanne, tuongeze wanne. Nyie mnafikiria mnacheza na namba. That is not number. You are playing with the future. Na ndio maana kuwa makini sana katika issue ya kuzaa. Hatuzaagi ovyo ovyo. Hatuzai kwa sababu tumejisikia sexy. Hatuzai kwa sababu tumejisikia ngono. Hatuzai kwa sababu tumekuwa kwa maana kuzaa. No. Kuzaa unazaa future. Unazaa future. Adamu na Hawa walipopata mtoto mmoja, Biblia inasema kwamba alikuwa nini? Mkulima. Na mwingine alikuwa nini? Mfugaji. Manake walizaa two dimensions. Ilikuwa not about babies, ilikuwa ni about ufugaji, ilikuwa ni about ukulima. Wangapi wananielewa ninachokizungumza? So I think utabadilisha mfumo wako wa kuomba unapoangalia watoto. Unapoangalia watoto, useme nimezaa tu. Watoto wako wapi? Oh, wako Burundi. So nani anahatamia future yao? Usije ukasema kwamba nimezaa, hey, wako wapi? Wako huko mikoani. You don't know what is going.
Hauwapigiagi simu, hauelewi wanafanyaje. Ndugu yangu, Biblia inasema huku kwetu tulikuwa na ndugu na watoto wangapi? 7. Someni Biblia yenu vizuri. Alipona hata mmoja? Alipona hata mmoja? Na inabidi kushughulikia huo mzizi. Vijana mlioko mahali hapa, nisikilizeni vizuri. Ndio maana tunapoteza dira, tunapoteza ndoto, tunapoteza maono. Hatuzai ili tumezaa. Kibiblia na kiroho, a son is a future. Ni kwa ajili ya kesho, ni mtawala baada yako. Ndio maana hata sisi kwa Mungu tunaitwa watoto wa Mungu. Alituzaa mara ya pili. Maana Yesu alipomzaa Mkristo wa aina yote aliweka future. Kila aliyezaliwa hapa ambaye ni mtoto wa Mungu, ndani yako kuna future, kuna kesho yako, kuna hatima yako, kuna ndoto yako. Unajua kwa nini hata mtoto anayepatikana kwenye uzinzi kwa Mungu anaonekana ni sawa? Soma vizuri Biblia yenu. Hata kama ulikwenda kufanya uzinzi, mimba ikaingia, mtoto anayezaliwa hazaliwi katika ubaya mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kila mtoto anayetoka kwenye tumbo la mamake ni future kwa ajili ya kesho. Ni future. Ndio maana Mungu aliwainua kina Suleiman. Walikuwa ni future. Kwa hiyo haijalishi mtoto akishaingia kwenye tumbo la mama, tayari ndani yake kuna nyota anaibeba. Tutajua kuomba. Tutajua namna ya kuomba. Wa Afrika, na hasa tunatakiwa kukemea sana spirit ambayo iko Afrika. We don't know how to take care of our future. Tunakuwa wabinafsi sana. Eti tunasema kila mtoto anakuja na sahani yake. Hakuna sahani yake. Hakuna sahani ya mtoto, na hilo andiko halipo kwenye Biblia. Kwenye Biblia hiyo andiko halipo. Eti tuzae tu, eti kila mtoto, tunaharibu mambo. Na hawa wanaokuja na masahani, waangalieni masahani yenu yako wapi? Angalieni sahani wanazozileta. Hata artificial shilingi 10,000 bado hajaleta nyumbani kwako. Alafu nasema kila mtoto anakuja na sahani yake. Hakuna mtoto anakuja na sahani yake. Kila mtoto anayezaliwa anabeba future yako wewe. Kuna kesho yako wewe kwa ajili ya mtoto wako unayemzaa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Silaha yako ina uwezo wa kuangusha ngome ndani ya watoto wenu, ndani ya uzao. Katika hii hadithi tunataka tushughulikie jioni ya leo. Kitu cha kwanza ni uzao. Kitu cha pili, Biblia inasema ya kwamba hawa ndugu saba walizaliwa kwenye familia moja, wametokea kanisa moja, wametokea ukoo mmoja, wote walikuwa wa nyumba moja. Lakini msiba ulianza kwa wangapi? Wa kwanza. Hebu sema wa kwanza. Kila kitu ambacho ninakiadresi hapa ninaongozwa na Roho wa Mungu. Uwe na uhakika ni ajenda ya kushughulikia. Uwe na uhakika ni ajenda ya kushughulikia. Mnanisikia vizuri ninachokizungumza? Wa kwanza aliyeoa, wa kwanza alipomaliza kuoa wa kwanza akupata uzao kwa yule mwanamke. Biblia inasema yule wa kwanza hakuishi, akafa. Tunaita kifo cha mzaliwa wa kwanza, mauti ya mzaliwa wa kwanza. Na ninaomba niwape taarifa jioni ya leo, kama nguvu za giza zina fight kwenye ulimwengu wa roho, huwa zina fight na first born. Chochote cha kwanza ndio shetani ana fight nacho kuanzia mwanzo mpaka leo. Cha kwanza, cha kwanza, first born, the fruits of the first born, tunda la kwanza shetani ana fight nalo, haujawahi kuona. Mtoto wa kwanza by birth, kuzaliwa mpaka leo, mimi mwenyewe ni shahidi, maana kwa baba yangu na kwa mama yangu I'm the first born. I can see the struggle. Naweza nikaona struggle. Muulize mtu, tazama kwenye familia ya aina yoyote, mtoto wa kwanza. Na haijawahi kuisha. Na ninaamini somo sio la kwanza kulisikia. Mara ya kwanza nimesoma kitabu cha Mwalimu huyu Christopher Mwakasege, miaka kama mingapi nilikuwa sekondari, nilisoma kitabu kimoja ameandika namna ya kukomboa uzao wa mtoto wa kwanza, lakini alizungumzia kuhusu habari ya uzao wa kimwili wa kawaida, lakini alisema hivi, kuzaliwa au uzao wa kwanza sio tu kimwili, kuna dimension nyingi ambazo kila mmoja anakuwa wa kwanza. Shetani anachokifanya
Wa kwanza. Nawaambia fanyeni research. Fanyeni research. Fanyeni research. The first born. The first born. Na the first born, chochote atakachokibeba the first born, watakaofuatia wasipokuwa makini wanatembea kwenye laini ile ile.
Wa kwanza asipoolewa akatoka kwa harusi za usiku, mtoto wa pili kuolewa itakuwa ni mbinde. Mbinde mpaka kifanyike kitu ambacho tutajifunza hapa kifanyike. Tofauti na hapo na kuhakikishia, wala sio kwamba neno kile kwamba pasipofanyika, silaha yako isipotumia nafasi yake utaingia kwenye.
Mimi ninayezungumza na nyie, I am the first born. Kwa baba, kwa mama. Kwa baba ni mtoto wa kwanza. Kwa mama yangu ni mtoto. Na nikisema kwa baba yangu na kwa mama yangu, nafikiri mnanielewa hiyo language. First born by birth, kwa kuzaliwa. Struggle. Waangalieni vijana wote. Kuna vijana leo wako wanapuyanga. Wanaonekana wana akili, wana ndoto, wana maono, lakini maisha yao hayana address. Ukichunguza ukienda kwao ni wa kwanza. Sasa nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Kwa nini laana ya mtoto wa kwanza huwa inaruka kufuata laini zote? Sikiliza. Biblia inatuambia hivi, umeiona hapo kama umesoma vizuri. Wa kwanza alipofariki, kwa sababu hakupata uzao, ngoma ilihamia kwa wangapi? Kwa hiyo chochote anachokipitia mtoto wa kwanza kisipokuwa kizuri, akimaliza au shetani akifanikisha kukifanya, kinahamia kwa wangapi? Kwa wa pili. Kwa hiyo wa pili, sikiliza. Kwa mfano, mtu alikuwa na watoto 7, huyu mmoja akishakufa, kabaki na watoto wangapi? 6. Katika hawa 6 wa kwanza ni yupi? Si yule wa pili anakuwa anachukua nafasi ya mtu wa kwanza. Unaona jinsi tunapopambana katika ulimwengu wa giza sasa na roho.
Maana yule wa pili anachukua nafasi ya yule wangapi? Wa kwanza. Anakuwa ni mzaliwa wa kwanza kwenye ile familia. Kwa hiyo shetani ameshaweka agano la kufaiti mtoto wa kwanza.
Halo? Halo? Mnanielewa? Kuna wengine mko mahali hapa. Dada yako wa kwanza aliolewa akafa. Uwe na uhakika fighting zote zinazohusu mzaliwa wa kwanza kwenye nyumba yenu sio za dada yako, ni za kwako. Na ndio maana uko na struggle. Ndio maana uko na struggle. Sikiliza sasa. Wamezaliwa watoto 8. Katika watoto 8, na naomba niwaweke wazi, sababu kanuni inayofanya kazi hapa ni mzaliwa wa kwanza, ndio kanuni. Mmezaliwa 8. Mmezaliwa 8, wa kike na wa kiume. Shetani anapokuja kwenye familia, anaangalia katika wale 8, anatenga magrupu. Kuna grupu la watoto wa kike, kuna grupu la watoto wa kiume. Maana yake nini? Katika ulimwengu wa roho kuna mbegu ya uzaliwa wa kwanza kwa mtoto wa kiume, kuna mbegu ya uzaliwa wa kwanza kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo inawezekana katika familia yenu wewe ni mtoto wa tatu kuzaliwa, lakini wawili waliokutangulia ni wa kiume. Manake kwenye upande wa kike wewe ndio wa nini? Wa kwanza. Tayari upo kwenye fighting hii. Kwa hiyo haukwepi uzaliwa wa kwanza kwa sababu kuna wa kwanza kule mbele. No, kuna classic, kuna jinsi wanavyotawanya madaraja na matabaka katika ulimwengu wa roho ili kanuni yao ya uzaliwa wa kwanza ifanye kazi.
Kuna uzaliwa wa kwanza by birth, kwa kuzaliwa. Kuna uzaliwa wa kwanza
By death, kwa kufa. Anapokufa wa kwanza, wa pili anachukua kiti cha kuwa wa kwanza. Lakini kuna uzaliwa wa kwanza by gender issue, kwamba kuna wanaume na kuna wanawake kwenye hiyo familia. Kwa kufanya mambo, sikia, ikitokea kwenye familia yenu hapajawahi kufanyika kitu fulani kwa historia, natolea mfano, maybe familia nzima hakunaga hata mwanafamilia mmoja ashawahi kujenga nyumba. Tunaona kwenye baba. Wewe hata kama ni mtoto wa sita au wa saba, ikitokea ukiwa wa kwanza kujenga nyumba katika ulimwengu wa roho, wewe ni mzaliwa wa kwanza katika eneo la ujenzi. Matabaka na gawanya gawanya matabaka ya uzaliwa wa nini? Wa kwanza. Usije ukafikiri kwamba umeepuka, kwamba pastor, hiyo ya leo mimi sipo. Unisikilize vizuri. Nimesema ya kwanza ni by birth, kwa kuzaliwa life, kwamba wewe ni mtoto wa kwanza kwa kuzaliwa. Lakini pia usije ukafikiri umeokoka kuzaliwa, kwa sababu inawezekana kwenye familia yenu mpo watoto 8, 9, 10, sawa sawa, lakini mmechanganyikana, wa kiume na wa kike. Inawezekana wa kwanza na wa pili ni wa kiume, sawa sawa. Wewe umezaliwa kwenu ni mtoto wa tatu lakini wa kike, na kuna wadogo zako wengine wa kike wanafuatia. Wewe pia unabeba furushi la uzaliwa wa kwanza kwa upande wa watoto wa kike. Kitakachokufia wewe kimewafia na wadogo zako wa kike wote. Kwa nini? Kwa sababu wewe umebeba trailer upande wa kike. Umenielewa? Then ndio nakuja hii namba tatu. Namba hiyo namba tatu. Namba moja ni uzaliwa wa kwanza wa pure. Namba mbili unakuwa mzaliwa wa kwanza kwa wa kwanza kufa. Sawa? Akifa wa kwanza na kufa, wapendwa, kumbukeni, kufa si maana kufa tu moja kwa moja mpaka kwenda kuzika. Lakini akifa manake asipokuwa na maendeleo, asipokuwa na matokeo, maana wewe umeshaua. Kwa hiyo yule wa pili anachukua nafasi. Na ndiyo maana katika uzao wetu akitokea wa pili mjanja, anakuwaga mjanja kuliko wa kwanza. Fuatilia kwa familia zenu, mtoto wa pili mara nyingi anakuwa na kaspidi ka ujanja kumzidi yule wa kwanza. Ile huwa ni automatic kutoka kwenye roho. Alafu namba tatu ni unakuwa mzaliwa wa kwanza kwa kufanya jambo ambalo katika familia nzima hilo jambo hakuna ambaye alishawahi kulifanya. Wewe ndio unalifanya ukiwa wa kwanza. Katika ulimwengu wa roho unabeba furushi la uzaliwa wa kwanza. Kwa mfano kama mimi hapa, familia nzima ya ukoo wa Mzee Yoram, there is no pastor. Hakuna mtu ambaye ni pastor. Sawa? Hakuna ambaye ni pastor. Hakuna ambaye amebeba mikoba ya kikuhani. Kwa hiyo mimi nakuwa wana wa kwanza. Kwa hiyo lazima life yangu ya utumishi iwe na struggle, kwa sababu hakuna mtu. Lakini kuna baadhi ya familia kama mshagundua, kuna kaka alitoka wa kwanza akawa pastor. Wadogo zake, na kama akifanikiwa, wadogo zake wanapoinuka kwenye huduma wanapenya. Wanapenya. Kwa sababu tayari yuko wa kwanza ambaye alishapasua nini? Pazia. Alishapasua pazia. Mtoto wa kwanza akipasua pazia, akisoma, akifanikiwa, wadogo zake wanafuata.
Uwe kwa jina la Yesu Kristo, pazia lako la uzaliwa wa kwanza kwenye aina yoyote ile, watoto wako ambao wamezaliwa uzao wa kwanza, pazia alilopasua Yesu hekaluni kule Yerusalemu lipasuliwe kwenye maisha yako. Simama tuombe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rapakatayandalaboshaka. Ninajua kwamba unaelewa unachokwenda kukiombea sasa jioni ya leo. Haleluya. Wangapi tuko tayari kuomba jioni ya leo? Wangapi tuko tayari kuomba jioni ya leo? Biblia yangu inasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 10 mstari wake wa 4 ya kwamba silaha za vita vyetu zina uwezo hata kuangusha ngome. Ninataka uombe kwa imani na uombe kwa bidii. Ngome yoyote ya uzaliwa wa kwanza iliyokufunika lazima ipasuke kwa jina la Yesu Kristo. Tumia silaha iliyoko ndani yako, na silaha iliyoko ndani yako ina uwezo. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kila pazia lililofunika maisha yangu ya rohoni na ya mwilini, sema kila pazia lililofunika maisha yangu ya kesho yangu, jioni ya leo kwenye maombi haya, kwenye madhabahu inayojibu kwa moto, sema jioni ya leo kila madhabahu ya uzaliwa wa kwanza inayoniandama, kila madhabahu ya uzaliwa wa kwanza inayonifuatilia, kila madhabahu ya uzaliwa wa kwanza iliyonibeba kutokea nyumbani kwetu, jioni ya leo, jioni ya leo, iniachie, iniachie. Sema imeandikwa, silaha yangu ina uwezo kuangusha ngome. Sema imeandikwa, silaha za Bwana zina uwezo kuangusha ngome. Sema imeandikwa, ninao upanga wa Roho Mtakatifu unaokata kuwili. Sema imeandikwa, neno lako ni taa na mwanga juu ya maisha yangu. Jioni ya leo, kila giza, kila giza lililofunika maisha yangu kwa ajili ya uzao wa kwanza, kwa jina la Yesu ninapasua, ninapasua mapazia yote, mapazia yote yaliyofunika maisha yangu, mapazia ya uzao wa kwanza, kwa jina la Yesu, pasua kama moto yokota.